Shangazi, mbona unaficha nguo yangu? Unataka uipeleke wapi?
Sasa naficha, nilikuwa nakuanulia. Wewe unaona naficha hapa?
Hapana shangazi, mimi nimekuuliza tu.
Na mimi nakuuliza. Siruhusiwi kuanulia mimi nguo zako. Hivi hujui kama mtu wa kike kuacha nguo ya ndani nje ni vibaya?
Jamani, kwani nini kinaendelea hapa?
Si huyo Kasuku?
Ehe, Kasuku. Ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na shangazi yako?
Kaka YDon, shangazi alikuwa ameficha nguo yangu ya ndani. Mimi nilikuwa namuuliza tu.
Sababu kuna ubaya gani kumwanulia mwanangu nguo? Yaani kuanzia leo mimi nimekoma. Tena nimekoma haswa. Sirudi tena mimi kufanya kitu chochote kinachomhusu Kasuku. Sababu kila ninalofanya mimi kwa huyu mtoto ni baya. Kitu gani nitakifanya mimi kikaa kizuri? Kuanua nguo tu kumwanulia mwanangu mimi kwa neno baya jamani. Ha?
No mom. Hatuzungumzi kwa ubaya. Ni katika kuwekana sawa tu.
Kuwekana sawa kitu gani? Kile ninachokifanya mimi kwa mtoto ni kibaya. Mara nimemloga, mara nimefanya hichi, mara nimefanya kile. Mbona mnanichosha? Kosa gani nilofanya mimi?
Lakini mom, yote yanatoka wapi hayo?
Bwana msinichanganye mimi.
Jamani, kuna nini tena hapa?
Si hawa nao wananiambia mimi mshirikina, mimi mshirikina.
Wewe YDon, umefikia hatua ya kumwambia mamako maneno mazito kama haya?
No dad, sijazungumza hivyo. Tulimuuliza tu mom, lakini yote tulizungumza hayahusiani na alichokisema yeye.
Roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu. Bila huruma wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi?
Hivi mke wangu, kwa nini unataka kuchukua nguo ya Kasuku?
Nataka nimloge na nimuue kabisa.
Tulia basi mke wangu, punguza hasira, twende kwa mipango. Siku zote mambo mazuri hayahitaji haraka. Ukienda kwa haraka utaharibu.
Una mipango eh? Sawa, nitaisubiri. Lakini sina hakika kama naweza nikafuata mipango yako. Yaani hapa ndani wewe una mipango yako na mimi na mipango yangu. Yaani kila mtu atafanya mambo yake. Full stop. Nitafanya kile ninachojisikia.
Sasa Kasuku, mimi natoka. Chukua hii pesa, utanunua hata keki, sawa?
Hapana kaka, hiyo baki nayo, itakusaidia huko uendapo.
Hapana Kasuku, ya kwangu ninayo mfukoni. Hii ni kwa ajili yako, chukua.
Sawa kaka.
Haya. Bye.
E Mungu, naomba humjalie kaka yangu huko aendapo afya njema na awe na nguvu. Na shangazi yangu pia umjalie afya njema, japokuwa ananichukia bila sababu. Mjomba wangu pia umjalie na yeye awe na afya njema. E Mwenyezi Mungu, utujalie amani ndani ya nyumba yetu. Amina.
Usinishike tena, usirudie tena kunishika. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho.
Hebu tulia mke wangu. Mimi nitakupeleka kwa mganga wangu. Achana na hao waganga wanaokupa masharti ya kupeleka nguo za ndani.
Hayo ndio maneno ya kuongea mume wangu. Yaani kama ungeongea muda mrefu wala tusingegombana. Basi ngoja nikajiandae twende leo leo.
Subiri. Shida yako ndio hiyo. Una haraka sana mke wangu. Usinune sasa. Mimi nitakwambia siku nzuri ya kwenda. Umenielewa mke wangu? Mke wangu, acha kwa hivyo, nielewe basi ninachokwambia. Sikilize. Inabidi tumfanyie kitu kibaya sana huyu Kasuku. Na wewe ndio utakaoamua kwenye hili. Nisikilize mke wangu mzuri. Subiri nikaoge ili nitoke. Wewe niandalie viatu vyangu, sawa?
Hivi mwanaume anaona mimi ni mjinga sana, sina akili. Ina maana ile dawa nilomwekea imeanza kuchuja. Maana anipinga pinga sana. Mwenyewe ananiperemba. Anajaribu kunipotosha. Anajaribu kunizubaisha. Mimi najua kama anataka kumtetea mjomba wake Kasuku. Nataka kumsaidia kwa kuniona mimi ni mjinga. Subiri. Kasuku! Kasuku! Pumbavu. Unanikausha koo, si ndio? Sauti yangu moja usikii mpaka niite mara mbili. Hebu shika hivi viatu kavitie tope huko.
Lakini shangazi, kwa nini nifanye hivyo? Hivi viatu si visafi na ni vya mjomba.
Kwa mimi sijui kama viatu ni vya mjomba wako, si ndio?
Amna shangazi, ila maamuzi yako yananishangaza sana. Kwani mjomba hatumii tena hivi viatu?
Ndio maana nimekwambia kavitie tope. Unanisikia wewe?
Sasa shangazi, kama mjomba hatumii tena hivi viatu, si bora nikaweke store kuliko kufanya hivi.
Unataka unipande kichwani sasa eh? Unanipanda kichwani mimi wewe? Kasuku, mdomo utakuponza. Ako kamdomo katakuponza. Sijui unanielewa eh? Sasa hivi umekuwa sasa eh? Unabishana na mimi vile unavyojisikia. Umekuwa mkubwa, umeota pembe, si ndio? Unataka nitikise bichwa lako limeyumba, si ndio? Umezoea mishuti kumbe eh? Fanya haraka kavitie tope hivyo. Nisije nikakubusti sasa hivi, nitakutia mishuti sasa hivi, unanijua akili yangu ni kichefuko wewe.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Yaani nikute hivyo viatu vina tope tupu. Yaani nisione rangi nyeusi hata kidogo, na wala kamba nisione. Yaani leo ukipingana na kauli yangu ndo siku ya kuwafuata wazazi wako makaburini.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima. Tazama, tazama, tazama.
Sasa sijui yule mkaka wa YDon ndo njia yake au jana amepita kwa bahati mbaya. Ngoja niendelee kumsubiri, anaweza akapita. YDon,
Wewe tena? Wai mtaa huu na ulinusurika kuibiwa jana tu. Hauogopi?
naogopa, lakini kuna mtu anifanya nisiogope.
Ni nani anakufanya usiogope?
Ni wewe hapo.
Kwa nini mimi?
YDon, tuachane na hayo. Hivi tunaweza tukawa marafiki?
Hapana. Mimi ni mwoga sana kuwa na urafiki na mwanamke ambaye tayari amekwisha olewa.
Kwa nini?
Unajua kawaida ya mwanamke anapotenda kosa huwa hajui kama anafanya kosa. Lakini mpaka pale ambapo yanatokea madhara kutokana na ile kosa ndio anajua kuwa alikosa.
Ila mimi siamini katika hayo uliyosema. So please, naomba ukubali urafiki na mimi. YDon, kwaheri, tutaonana wakati mwingine.
Hapana bro, sikuwa na nia mbaya.
Wala huhitaji kujielezea maneno mengi. Mimi naelewa kila kitu. Just go. Nachi.
Leo ni mara ya pili nakukuta na yule kijana. Hivi unaweza kuniambia yule jamani nani yako?
Hamna chochote kinachoendelea kati yetu. Mara ya kwanza kukutana naye ni siku ile tukiwa mimi na wewe, na leo ni mara ya pili tukiwa wote.
Mara ya kwanza nimewakuta pale pale. Leo tena nimewakuta pale pale. Njia ile ile, sehemu ni ile ile. It show like ile sehemu ndo meeting point yenu. Yaani mkiwa mna miadi mnakutania pale, si ndivyo?
Hapana, kama mume wangu, hatuna miadi yoyote ile. Tumekutana kama tulivyokutana mara ya kwanza.
Ah. Sasa unaweza ukaniambia ni nini hasa kilichokuwa kinazungumzwa pale kilichopelekea mkawa mnashikana mikono?
Shida yako mume wangu, una mind vitu vidogo. Mimi nilikuwa naongea naye na mshukuru namna alivyonisaidia kwa mara ya kwanza.
Nachi, I'm not stupid mke wangu. Nina uwezo wa kudadavua mambo kuliko kawaida. Kwenda kumwambia mtu asante na kupeana mikono kuna uhusiano gani? Eh? Umeenda kumwambia asante, was necessary kumshikashika mikono? Eh?
Sasa kunishika mikono kuna shida gani? Na ungemkuta kanishika kiuno ungesemaje? Embu mambo mengine yapotezee mume wangu. Wewe umesoma lakini unakuwa kama vile mtu ambaye hajasoma. Una mind vitu vidogo kama hivi. Hebu kuwa na akili basi.
Tatizo moyo wangu unampenda sana huyu mwanamke. Kuna muda najiuliza nini nifanye, nini nisifanye kwa ajili yake.
Samonzo, hivyo jamaa yako anasema anapita saa ngapi? Maana muda anazidi kwenza.
King'ong'o, mimi mwenyewe sijui. Yule jamaa akasema tukutane hapa. Sasa unavyoniuliza mimi hivyo unanichanganya. Tuendelee kumsubiri.
Kusema kweli Samonzo, mimi sielewi. Alafu ule mshindo uliopiga jana hujabakisha hata hela kidogo.
Na nini? Sina hata mbuni.
Tatizo lako Samonzo, unapenda kutumia hela vibaya. Yaani wewe mshindo umepiga jana, leo unaniambia huna hela. Kweli utaanza kujenga gorofa?
Tafadhali tusipangiane kutumia hela. Wewe kama unajua kutumia hela kistaarabu, hela yako ipo wapi mfukoni?
Tatizo lako Samonzo, unadharau. Yaani mimi nakushauri ni jambo la mbolea, unaanza kuniambia oh, mbona huna hela. Kwa hiyo maneno yangu wewe huwezi kuyachukua kwa sababu sina hela. Sawa, finali unzaeni. Aya, kingasti changu kile.
Kausa. Ah. Kipenda choro yangu hiyo. Mtoto ananivuruga kweli. King'ong'o, ngoja nikazungumze naye.
Samonzo, kiasi siku nakuchekea naona unanipanda kichwani. Yaani tumekaa hapa tunamsubiri mtu wa mchongo, uanza ukamfuate mwanamke. Mwanamke ana faida gani kwetu mimi na wewe?
King'ong'o, tulia. Yaani huyo jamaa wako sio bora kumzidi yule mwanamke. Tulia hivyo hivyo. Nikazungumze na ua la peponi. Sogea sasa mbele, mbona kaa mbali? Mambo mrembo wangu.
Poa.
Siku mbili hizi nilikuja pale kwa dada yako, alafu sijakuona kabisa. Ulienda wapi?
Hamna, mimi mbona nilikuwepo tu, sikwenda kokote.
Kausa, hivi kwa nini unielewi? Mimi mwenzako nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa kabisa? Hauoni sasa hivi nakonda kwa ajili yako kweli?
Samundu, mimi mwenzako siko sawa. Yaani sina hela, basi mawazo yananitawala sana. Dada mwenyewe nikienda kuna kijio chake cha chakula, nafanya kazi lakini hanipi pesa yoyote ile.
Na shida yako hutaki kuniambia Kausa. Yaani mambo madogo kama haya yanakukosesha furaha kweli? Hmm? Siku nyingine ikitokea shida kama hiyo, zungumze na mimi Samundu. Nitakusaidia.
Haya, subiri basi. Shika, shika, shika. Hiyo pesa niliyokupa utafanya mambo yako madogo madogo yanayokusumbua. Sitaki kabisa uwe na mawazo mpenzi wangu. Sawa?
Sawa, asante rafiki yangu Samundu.
Sasa mimi haya mambo ya rafiki rafiki, afu unajua kabisa mimi ninavyokupenda, mimi ndo siyataki. Sasa urafiki umeingiaje? Mimi nakupenda. Sema asante mpenzi wangu jamani.
Ila mimi nakuchukulia kama rafiki yangu. Sijajua hapo baadaye kama itakuwa hivi.
Wewe nifikirie tu, itakuwa. Mimi na imani Mwenyezi Mungu ameshatuandikia huko juu, sisi tutafunga ndoa.
Sawa Samundu, bye, mimi naondoka.
Haya. Jamani nyie, Mwenyezi Mungu anajua kuumba kusema ukweli. Yaani kwa mtoto yule alivyokuwa mzuri, mimi nitauza shamba letu la ukoo. Wakija kunilaumu kwa sababu gani umeuza shamba, nitaambia mwanamke alionishawishi niuze shamba ni huyo hapa. Mimi na imani akimuona, hawawezi kunilaumu. Mangana ule bwege alivyokaa hapa. Njaa inamuuma.
Samunzu bwana, akili zako. Yaani unafika hapa sasa unaanza kucheka cheka. Nikokotee mawe? Ah, nikokotee mawe. Yaani mimi ndugu yako nimekwambia kaka, mimi sijala, sielewi. Unatoka hapa unachukua hela nyingi unaanza kumpa yule mwanamke. Ina maana gani? Hiyo kisayansi imekaaje?
Hivi King'ong'o, kati yako wewe na ule mwanamke nani ana thamani? Alafu unajua kabisa jinsi gani ninavyompenda ule mwanamke. Hebu nyamaza kimya kwanza.
Samunzu, katika vitu ambavyo ushawahi kunikosea katika maisha yako, ni wewe kunifananisha mimi na mwanamke. Kwa hiyo thamani yangu mimi na mwanamke nataka kuifananisha, si ndio? Alafu nikuulize kitu kimoja. Wewe yule mwanamke unampenza, yeye anakupenda?
Ndio ananipenda. Sasa mbona unanicheka?
Acha nikucheke Samunzu, kwa sababu wewe akili zako hazifikirii mbali. Hivi kwa haraka haraka tu kwa elimu ya kawaida ya uraiani, unahisi yule mwanamke anakupenda? Alafu ngoja nikupe za ndani ndani zile za ndani za ndani ambazo mimi nazijua wao huzijui. Wanawake weupe warefu kama wale hawezi kuwapenda watu wafupi kama wewe wenye akili fupi.
Yaani King'ong'o unaamua kunitusi. Unaniambia mimi akili zangu fupi. Sawa sawa. Yaani nilitaka kukupa shilingi 5,000 ukanywe chai. Sasa hapo ndugu yangu umechina. Yaani umeisha.
Ah, tajiri umepoa, umepoa ndugu yangu. Naomba nisaidie 5,000 nkale. Sijala tangu jana na unajua hapa na jamba ushuzi hauna hata harufu.
Nikupe 5,000? Kuisha habari yako. Kale mawe leo.
Samunzu. Hakuna aliyeniona. Samunzu.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Vipi, mbona unaitana kiukali hivyo? Kuna nini?
Angalia hivi viatu. Wewe nimekuambia uniandalie viatu, ndio nini umefanya hivi?
Makubwa. Jamani, viatu si nimesafisha mimi mume wangu jamani. Umeniambia kavisafisha, nimesafisha, nimeviweka hapo mradi ukitoka uvivae. Mbona mauzauzo humu ndani yameanza lini?
Sasa unafikiri nani atakuwa amefanya hivi?
Atakuwa nani zaidi ya Kasuku? Huyo ni Kasuku tu, sio mtu mwingine. Sababu ndio mtoto mshenzi humu ndani.
Una uhakika ni yeye amefanya hivi?
Kumbe nani? Ngoja nimuite. Kasuku! We Kasuku we! Ai. Kiona kinavyojitulisha huruma kama akijafanya kosa vile.
Tulia kwanza nimuulize. Eti Kasuku, nani ametia matope viatu vyangu?
Unadhani ni nani atakayefanya ujinga kama sio huyu? Hamna atakayechafua hivyo viatu zaidi ya huyu tu. Kama anabisha aseme nani alofanya.
Tazama nayopitia, napigwa natukanwa, sio siri naumia. Tazama
Kaone kanavojiliza. Kalivyokuwa kanafiki. Kanajilizaliza hii kaonekana kajafanya kosa. Una lolote wewe ni mnafiki tu.
umiza sana, nashindwa kuvumilia, nanyanyasika mimi ambaye chozi langu yatima linadondoka chini, mwanao kunifuta
Kasuku, futa machozi. Eti nani amechafua viatu vyangu?
Mimi ndo
sina, wazazi wangu mimi, yamebakia majina.
Baba, naomba unisamehe. Mimi ndo nimechafua viatu kwa bahati mbaya.
Wewe naye umeanza uongo sasa hivi wewe. Wewe mbona muongo umechafua viatu hivyo saa ngapi?
Mama, mimi ndo nimefanya hivyo.
We Kimbulu wewe. Una hata haya? Uona hata aibu? Hivyo viatu mimi sina nimemwona Kasuku anavichafua, amechafua saa ngapi mnafiki mkubwa wewe? Nyo.
Kwa hiyo mke wangu, umeshuhudia Kasuku anaweka viatu vyangu matope ukashindwa kumkataza.
Amna mume wangu. Nilikuwa tu nimejichanganya hapo. Nilijua labda nimemwona huyu. Kumbe ni huyu hapa. Nimemwona kabisa anavyoweka, sema tu nilimuonea huruma kumtaja. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejitaja. Ni bora umejitaja, wewe ndio umeweka. Nilikuona.
Sasa nisikilizeni. Mke wangu, kaletee viatu vingine. Na wewe Kimbulu, nisafishie viatu vyangu nitavaa kesho.
Sawa baba.
Kasuku, naomba unisamehe mjomba wangu, maana nilikuhisi.
dada Kimbulu yeye aje.
Ndio hapo mume wangu.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu. Bila huruma wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha
Kazi njema mume wangu.
peke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike.
Wewe yatima. Mbona hujamwambia mjomba wako kama dada yako hajafanya? Mshenzi mkubwa wewe. Na huyo Kimbulu hanijui. Sasa subiri nikamalizane na yeye. Alafu wewe tutaonana baadaye.
Shangazi, shangazi, nikufanyie nini ili ufurahi? Niambie shangazi, kama kuna kitu nikifanya utafurahi. Huenda kuna kitu nilikukosea. Naomba niambie shangazi yangu. Naongea haya yote kwa sababu nakujua. Haukuwa hivi hapo awali.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa nitese.
Naomba shangazi unisamehe kama kuna kitu chochote nimekukosea.
Sikiliza wewe yatima. Huna chochote ambacho unaweza ukakifanya kanifurahisha mimi. Ila hapa karibuni nitafanya kitu ambacho kitafurahisha nafsi yangu. Nipishe huko.
Na labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike. Natamani ningekuwa na babangu mkono anishike. Natamani sauti yangu ya unyonge walipoifika.
Hivi wewe Kimbulu, ni nani aliyokutuma mtetee Kasuku kule nje? Wewe ndo mtetezi wa wanyonge humu ndani eh? Una kazi mbili sasa hivi humu ndani, si ndio?
Lakini mama, vitu unavyomfanyia Kasuku sio vizuri. Na ni lazima nimtetee kwa sababu vinaniumiza sana moyo wangu. Alafu mama, mbona wazazi wake walivyokuwa hai ulikuwa unamuonyesha upendo, lakini sasa hivi nashangaa amebadilika sana.
Kelele wewe. Tena koma kama ulivyokoma kuogea nje ukiwa mtoto. Unaongelea ndugu zake wanakuhusu? Wewe si mfanya kazi tu humu ndani. Muda wowote na saa yote nikitaka unaondoka. Au ni ndugu zangu mimi wewe hawakuhusu?
Sawa, mimi hawanihusu, lakini walinikabidhi mtoto nimlee kama mwanangu.
Ah, sasa subiri nikupashe. Yule mtoto sio wa kwako. Yule mtoto ni wa kwangu mimi na ni damu yangu. Hivi unahisi huo uchungu uliokuwa na wewe unazidi wa kwangu? Yule ni mtoto wa mdogo wa mume wangu. Mambo mengine hayakuhusu. Tena usiyaingilie. Kwanza wewe sio mmoja wa hii familia. Wewe ni wakuja tu kama washamba wengine. Muda wowote na saa yoyote nikitaka nikutimue na kutimua tena hata bila kuvaa viatu. Kwa hiyo kaa mbali na mambo yangu. Sijui unanielewa wewe mshamba?
Kasuku,
Dada, shangazi kwa nini yupo hivi?
Kasuku, shangazi yako alikuwa mtu mzuri sana, na mwenyewe ulimchagua kwa kuamini atakuwa mlezi bora baada ya wazazi wako kufariki.
Ndiyo dada, kipindi kile alikuwa ananipenda sana, kipindi mama na baba wako hai. Ndio maana nikachagua yeye, atakuwa mlezi mzuri kwangu. Lakini nashangaa akabadilika ghafla, sielewi shida nini.
Kikubwa Kasuku, mwombee dua shangazi yako, Mungu amjalie arudi kuwa kama zamani. Na mimi pia nipo pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni mdogo wangu na ni kama mwanangu, hivyo nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Sawa dada, kidogo nanifariji pamoja na kaka YDon, lakini shangazi na mjomba yani kama mjomba ndo aongei kabisa, sio mjomba wangu ninayemjua mimi.
Kasuku, wewe bado mdogo sana, hivyo huwezi kuelewa. Kwa watu wazima tunaelewa mjomba wako kafanywa nini, lakini kwa wewe hauwezi kuelewa chochote. Kikubwa ombee sana dua.
Sawa, mimi nawaombea sana wabadilike na wanipende kama zamani.
Usijali mdogo wangu.
Natamani sauti yangu ya unyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Tazama, tazama, tazama nayopitia, napigwa natukanwa, sio siri naumia.
Yaani huyu mtoto kila ninavyomuona roho yangu inakuwa nyeusi. Yaani huyu mtoto simpendi. Hivi mimi Lecho Nimeshindwa kabisa kumuua mtoto. Hapana, siwezi kushindwa. Ni lazima nimuue. Hebu subiri kwanza. Kasuku.
Be shangazi.
Umekunywa chai?
Hapana shangazi.
Sasa kwa nini mpaka saa hizi jamani? Chukua hii hapa unywe. Nini sasa?
Shangazi, kikombe cha moto.
Hivi kuna moto gani hapo wewe? Mimi nilikuwa nimeshika ni chuma, si ndio? Wewe mbona unajiendekeza, una mtoto gani hapo ulipo? Hebu kunywa bwana wewe.
Tazama, tazama, tazama nayopitia yananiumiza sana, nashindwa kuvumilia. Nanyanyasika mimi ambaye chozi langu yatima linadondoka chini, mwanao kunifuta sina, wazazi wangu mimi, yamebakia majina, wapo ardhini, tani sita za mchanga kina, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima,